Tukapambana, tukopo hatuna pesa, tukapambana pesa ya kwenda wapi? Pemba. Alipita kupita Pemba, anasema dada, jina langu limekatwa. Analia kwa uchungu, kwa nini jina lako limekatwa wakati ulipita? Eh? Haya maisha tunaelekea wapi? Haya maisha hapana, haya maisha hapana, nalia kwa uchungu, hapana.
Mwana, kwa namna ulivyoniambia, basi tatizo litakuwa kubwa kuliko tunavyolijua.
Mamangu anauza chapati, mimi atusomesha sisi, lakini kwa sisi hakuna hata mmoja aliofanikiwa. Mimi nipo huku najiuza na pasipoti yangu imekamatiwa mpaka leo, siwezi kuchukua pasipoti yangu, lakini nasema nitafight, nitachukua pasipoti yangu na nitarudi nyumbani salama salimini. Hakuna kuma yoyote, siogopi kuma yoyote, na yoyote ananitafuta aniui kuma la mama yake.
Hii stori ya Mwana inabidi itupe moyo hasa Mwana, stori yako inabidi iwape moyo vijana wa Tanzania ambao wanadhani kuandamana sio wanasema kuandamana sio, anaogopa kuandamana kwa sababu sio atauliwa hata nini. Aidha umeandamana, usipoandamana utakufa. Kama mambo ni haya, utakufa kwa shida, utadhulumiwa.
Tunakuja huku kujiuza, maisha magumu, tunapambania familia zetu, maisha magumu jamani, Bongo, maisha magumu mpaka tunakuja nchi za watu kujiuza. Mimi mwanamke nimekuja huku kujiuza Malaysia, Malaysia. Hey, nipo Malaysia najiuza kila siku, nakamatwa na polisi, lakini mimi najitetea tu navyojiamini.
Ah, Mwana, mambo yako yatakuwa sawa, tusijali. Washikaji sisi hapa hatuwezi tukakuacha yani, kwa sababu wote tunapigania nchi yetu, wote tunataka
Simuogopi mtu, mimi aniue mtu kuma yoyote, mimi aniue yeye, hatoruka, hatoruka hata siku moja, na yeye atakufa tu. Usimenisikia? Kuma yoyote naofuatilia hapa hatoruka, atakufa.
sasa.
Nikikata kichwa, nikikata mguu, nikikata kuma, nikikata mkundu, sote tunakufa. Sote tunafanyaje? Tunakufa mamako, sote tunakufa, hakuna mtu atauruka hapa. Naishi maisha magumu na fight ndugu zangu, na fight familia yangu, waishi maisha mazuri, nije kumsaidia mimi. Nikifa mimi, ndugu yangu ataishi maisha mazuri, atasaidia hata mwanangu atamsaidia baadaye, mwenye miaka 4 sasa hivi anasoma chekechea. Yani nahuzunika sana hii, nahuzunika sana, nahuzunika sana na yani mpaka naongea naogopa, lakini siogopi. Anaotaka yoyote aje katika hii peji yangu, sina kumwogopa. Najiuza kwa pesa yangu, najiuza kwa bei rahisi. Mimi naona mikutuo huku tunavyoipata hiyo mikutuo ya huku kasi, kuna na polisi where are you from? From Tanzania. Mpaka tunataka tudanganye South Africa, me from South Africa. Where you from? Wakaenda kunicheki from Tanzania. Hey, wanachoka. Kwa hiyo mi siogopi mtu, siogopi mtu. Nishakula chumvi, wache ndugu zangu waishi. Mimi nishakula chumvi niife tu. Mwanangu ana miaka 4, mi na miaka 20 na 30 sasa hivi, so mi ni 30. Naishi maisha naoishi mimi, naishi maisha ya kudanga, sisemi uongo, naishi maisha ya kujiuza Malaysia. Ndo maisha yangu, ndo maisha yangu, sikuficheni. Naomba nishuke, aendelee mwingine. Nalia kwa uchungu kwa sababu ya ndugu zangu, kwa sababu napambania maisha ya ndugu zangu. Baba yangu kafa, mama yangu yupo anawasapoti ndugu zangu wawili, mmoja anasoma chuo, mmoja akashajipata na uza zake simu tu kazilizika hapo winga Kariakoo, lakini ndugu zangu mwingine hasomi wala nini. Na mimi baba yangu alikuwa anaitwa Mwanahamisi Mbwana Bingwe, huyo mbunge Bwege. Ukiuliza Kilwa, ukiuliza hapo Kilwa, Bwege ndo nani? Bwege ndiyo Bwege. Kijiwe kilikuwepo Kandahari, Kilwa Kandahari. Pale ndo mimi babu yangu alipozaliwa Bingwe. Kwa huyo Bwege, pale Bwege huyo alokufa Bwege, Mheshimiwa Bwege. Ndo nilipotoka mimi Kilwa. Kwa hiyo naomba nishuke, niishi maisha yangu ninavyojua mimi. Hakuna mtu yoyote kuma yoyote, lazima tukomboe nchi jamani. Nimechoka, tumechoka wananchi, tumechoka. Naomba nishuke.
Vizawadi hapo. Eti wako watu 266 hapo.
Huyo sister hamwezi kumtumia tumia zawadi hapo. Eti dada Loveness.
Ameshuka, labda tumwambie apande tena. Mwana, tuma request upande. Che Guevara, karibu. Mwana, upo? Tutamwelekeza maana yupo nchi za nje, ataweza kutoa tu. Che Guevara, karibu.
Ya, asante. Nilikuwa nataka nizungumze kipindi dada bado yuko hapo juu, lakini kama kashuka bado sio kitu kibaya, ila nilikuwa tunataka
Nanili Sheokovala, ngoja nishuke ili apande. Naona ametuma request tena hapa.
Okay, mimi ngoja tu niendelee, ila nilichokuwa mi point yangu ambayo nilikuwa nataka kuizungumza ni kwamba yani Brother Marcus ambapo alikuwa ameshaifikisha live tulikuwa tumefika mbali sana, lakini amekuja dada naye kazungumza aliyoyazungumza. Of course ni Mtanzania mwenzetu, kupitia vitu kama hivyo lazima na sisi pia tutakuwa tunaumia, hatupendi kama anavyosema anayapitia hayo yote kwa sababu ya nchi yake. Viongozi wanaiharibu, ndio maana anajikuta anaenda nje huko anafanya hayo ambayo anayafanya. Lakini mimi nachotaka kukizungumza, pointi ya msingi ni kwamba tustiki pale pale alipoishia Brother Marcus, yani tusirudi tena nyuma. Kama yeye dada kashaongea kwake aliyoyaongea, ni kweli yanahuzunisha, na wote sisi hakuna mtu ambaye anafurahia kuona Mtanzania mwenzetu anapitia kitu kama hicho. Tayari kashatapika alichokitapika, basi alipoishia Brother Marcus tuendelee hapo hapo, yani tusitoke. Yani unajua sasa hivi tuna kasumba moja kwenye hizi live zetu, inaweza ikaingia mada kidogo tu tukajikuta wote tunahamia kwenye hiyo mada, tunatoka kabisa pale ambapo tulikuwa tumeshafika. Kwa hiyo alipokuwa amemalizikia Brother Marcus, hapo hapo tuendelee. Hii mada ya dada kaishatoa alichokitoa, basi watu wamesema apandishwe hapo, tumtumie tumie vizawadi, basi inatosha. Watu wanaopitia magumu, wanaopitia mambo kama ambayo anayapitia dada ni wengi sana, yani ni wengi mno. Wengine tuna yani akisema kwamba kila mtu azungumze ni mambo gani ambayo anayapitia ya serikali hii ya huyu mama, yani itakuwa ni stori hizo hizo. Kwa hiyo tuna watu wengi sana ambao wanateseka kutokana na serikali hii ya huyu mama. Kwa hiyo cha msingi ili kuyaondoa hayo yote kwa pamoja, maanake tustiki katika kile tunachokipigania siku zote, hakuna kutoka kwenye ajenda yetu kuu. Kwa hiyo cha msingi alichokiongea huyu Brother Marcus, mimi ninakubaliana nacho kwa 100%. Yule mzee ambaye yuko ndani, yule mzee nguvu zetu zote tuzipeleke pale, kwa sababu tukisema tuanze na katiba, katiba nani anakupa katiba? Yule hawezi akakupa katiba, kwa sababu yeye anajua kabisa hawezi akakupa kitu ambacho mwisho wa siku kitakuja kuwa rungu kwake kimgeuke, hawezi. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kumtoa yule, yani yule kwa namna yoyote ile, tufanye tunachokihitaji chochote kile, yule mzee hatoke. Akishatoka yule, yule ni mtu ambaye sasa hivi ni dunia nzima inamjua. Kama unaona mbunge wa Ulaya anasema kabisa my personal friend Tundu Lissu, yani ni rafiki yake kabisa, maanake anajua. So yule atakapokuwepo nje, maanake tayari tutakuwa ni na nguvu sana kama hivi tayari. Japokuwa anasema tusijiunganishe sana na CHADEMA, lakini mimi bado nina imani yangu ipo kwao, kwa sababu tunaona mikutano ambayo wanaifanya watu wanapoitikia. Kwa hiyo bado tuna sisi hata kama hatutajiunganisha moja kwa moja, lakini sisi tunaona matumaini ya nchi hii yapo katika chama cha CHADEMA, na hasa hasa Mheshimiwa Tundu Lissu amekiheshimisha hiki chama. Kipindi cha nyuma kiukweli tumekuja kugundua tulikuwa mtu yule aliyekuwa mwenyekiti wa CHADEMA alikuwa anatupeleka tunamfata, lakini kumbe mwisho wa siku zilikuwa game. Tumekuja kuona kwamba hichi ndio kipindi ambacho nchi yetu inakwenda kukombolewa, kwa sababu tunaona kabisa mtu ambaye anakiongoza chama ni mtu ambaye yuko tayari kwa kitu chochote kile, lakini kuhakikisha nchi yake inakuwa salama na wananchi wake kwa ujumla. Kwa hiyo cha msingi hapa tusitoke kwenye ajenda yetu, tustiki hapo hapo. Naomba niishie hapo.
Asante sana Che Guevara kwa mchango wako. Ni kweli jamani, ndugu zangu, tusitoke kwenye focus, tuendelee.
Lakini mwana wewe kunishampandisha hapo juu sasa wale magifta nataka nione nguvu yenu.
Subiri kwanza. Mimi nilikopo naogopa kupanda kwenye hizi live, naogopa sana, nilikopo naogopa kupanda. Naogopa nafika tu chini hapo na comment na like na tuma gift na situmi gift lakini na like ile ninavyozaa mimi. Lakini kwa mambo haya yalipofika mpaka kufika nchi za nje tunaulizwa where from? Polisi akukamata tu, yani unaogopa ile. Hatuishi kwa amani, tusiseme uongo. Hatuishi kwa amani tu. Mimi kama mimi visa yangu ishaisha, naishi tu, visa yangu ishaisha, naishi kimungumungu tu. Na fight ili mwanangu ndugu yangu aende shule, aende chuo. Chuo kaenda, nina fight wakati kuna fight mimi ndugu yangu aende chuo. Limekatwa jina lake, limekatwa jina lake kwa nini? Mpaka kaenda mpaka Pemba. Pale Zanzibar katumikia hiyo nini hiyo JKU katumikia, kapita, ndio alipita. Kwenda Pemba jina lake limekatwa. Wallahi Mungu shahidi. Baba yangu alioingia kaburini mwaka jana, mwaka juzi 2024 limekatwa jina lake. Wallahi nakwambia jina lake jana. Ana fight tu mwenyewe. Mamangu kamsomesha kwa tabu na mimi nimemsomesha kwa tabu, tunapambana kumsomesha mtoto na maisha magumu. Kwa nini jina lake likatwa? Na kapita kaenda mpaka Pemba. Mapemba na jina lake limepita, lakini siku kutaja jina kwenda jeshini limekatwa. Kwa nini likatwe? Kwa nini?
Mwana ukilia kuna live Mwana ukilia kuna live, ukilia kuna live itashushwa kwa choo, kunywa maji kwanza.
Kwa nini likatwe? Eh? Siwezi kulia, napambana. Kwa nini jina la ndugu yangu likatwe?
Pole.
Kwa nini jina la ndugu yangu likatwe?
Kunywa kwanza maji afu utaongea tena.
Kwa nini?
Ukilia kidogo live zetu zitashushwa. Pole. Kaa hapo juu usishuke.
Siwezi kulia, siwezi kushuka hata siku moja, lazima niseme kitu kinachoendelea hapa.
Wale watu wa magift jamani, watu wa magift nawategemea sana magifta, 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 fanyeni jambo hapo. Mwana pole.
Nani sorry, nani wakati anamtumia hizo gifti, ikiwa nilitaka ni kujua kama anayo experience ya kuziconvert hizo gift zisije zikaenda bure, ili kama hamna uwezekano atafute uwezekano mwingine.
Haiwezi hata kwenda bure, kwa sababu mwenyewe mkubwa tu wa life.
Ya, okay, basi ni jambo la weza toka mute, alafu wakati ajenda zingine zinaendelea watu wataendelea kukutumia gift hapa hapa. Kisha kijiti kwa Loveness, watu wanaweza wakachangia ajenda zingine, alafu akiendelea kuwa maintained hapo juu.
Ah, okay, sawa. Sawa. Aya, asante Kasosho. Mariam karibu. Mwana usiwashe mic kabisa, wewe utapokea tu gift hapo juu, hamna shida. Mariam karibu.
Asante sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu azidi kutupa nguvu. Da, sometimes yani machozi yanakulenga, maisha lazima yaende. Pole sana dada Mwana kwa unayopitia. Mwenyezi Mungu atakutia nguvu kwa ulipo, na Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda. Jamani, kama ndivyo tunavyosema siku zote muda wote kwamba huu ndio wakati tujitambue. Umefika wakati sasa Watanzania tuamke. Yaani hapa tulipofika sio tu kwamba kusema sasa hivi wewe ni mwanachama wa chama fulani ama wewe ni mwanachama wa chama fulani. Sasa hivi tuungane, yaani tuungane na chama ambacho kimesimama na Watanzania. Nataka niwaambie tu Watanganyika, sasa hivi mikutano inaendelea ya CHADEMA. Tuwe tunajitahidi sana angalau usikilize hata kidogo. Kuna mambo mengi sana mengine hatuyajui, hatujui thamani ya nchi yetu, hatujui mali zilizomo ndani ya nchi yetu, lakini ukipata nafasi ukisikiliza viongozi ambao tayari wameshafanya research na wanajua kitu gani wanaongea, utapata uchungu kwelikweli. Leo nilimsikiliza Heche kwenye mkutano wa leo Kahama. Haki ya Mungu, machozi yalinilenga kwenye macho, machozi yalinilenga. Anawaambia Wanakahama, hapa kuna dhahabu ambayo sijui ya ngapi duniani. Watoto wa Wanakahama wanatembea matako nje, kaptula zimetoboka. Wakina Abduli wanatembea na ma VX, ma Land Cruiser. Ndio kama anayosema mwana hapa, wanajifaidisha wao, hawana huruma na.